Asante sana Returu, asante sana Returu Bwato TV.
Tunashukuru si.
Tuko en direct na Papa Apotre. Tulishia pale kwa kipindi ya kusema kama huyo baba akakula mchuzi akasikia butamu, lakini akasema mwili ni ya Esau, lakini sauti ni ya Yakobo.
Sauti ni ya Yakobo.
Sasa Papa Apotre, endelea pale tumalize ile kipindi kisha twende sasa maisha yao kule mbele ilikuwa aje ya kufuata.
Okay, tunashukuru sana directeur wa Bwato TV Papa Michel Menge, na mara moja sasa alimwambia hivyo na akamubariki kwa sababu alikuwa alishamupromettre, alimpatia promise kama nikikula tu na nikishiba na mara moja nitakwenda kubariki, kwa sababu hakuna baraka ambapo inaweza katoka bure. Baraka yote kusema itoke ni sherti pakuwe kitu. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura 3, Yohana Injili sura 3 mstari wa 16, Biblia inasema gisi hii Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu ambapo atamwamini apate wokovu wa milele. Yani inabidi kutoa. Sasa wakati ambapo Esau alipotoka, wakati Yakobo alipotoka mbele ya baba yake, Esau naye alikuwa mtaalamu, alipiga supu mbio mbio akamletea, akakutana mzee tayari ameshiba. Akamwambia, baba, mimi nakuwa sio nibariki. Akamwambia hapana, kumbi haikukuwa ni wewe ambapo nimebariki, tayari baraka yote nimeshampatia ndugu yako Yakobo, nimempatia. Juu maana ya Yakobo maana yake ujanja, maana yake mtu ambapo ni mkorofi, ndio maana yake. Na mara moja akakuya mbele ya baba yake akamwambia, sasa baba, nitafutie hata baraka basi kidogo unibariki. Baba yake akamwambia, baraka ambayo ninabaki nayo, wewe utakuwa mtumwa wa ndugu yako, utakuwa mtumwa wa ndugu yako. Yani Rebeka ambaye ni mama yake alidevie baraka ambayo ilikuwa ya Esau akampatia nani? Akampatia Yakobo. Ni